Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, na ninaanza na gazeti la Tanzania Daima. Dr. Askofu Shoo ang'aka askofu wake kukamatwa. Askofu Bangoza afunguka aionya serikali. Lakini Mdee awasha moto, Dovutwa afukuzwa wanachama UPDP. Matukio 404 ya kingono yatokea Iringa. Mrema aidai serikali bilioni 2, alia rafu za CCM. Iran yashambulia majeshi ya Marekani, lakini mahakama kuamua hatima ya Mwita leo. Ni meya wa Dar es Salaam. Mbunge Matiko aendelea kuipaisha Tarime mjini. Lakini katika upande wa habari za michezo, tukutane fainali Mtibwa Sugar Yanga, nani kutangulia leo? Tuzo ya Mkwasa yaibua Nongwa, TFF yatoa ufafanuzi kilichombeba. Hili ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti la Uhuru, kweli daima. Madarasa ya wakimbiza mchaka mchaka MRC, baadhi washinda maeneo ya ujenzi kusimamia kazi. Lakini waziri Mpango apigilia msumari utoaji wa gawio, hazitaka taasisi 36 kutumia siku 15 zilizosalia kuwasilisha, vinginevyo vigogo wajiengue. Balozi Seif Idi asema mapinduzi yalilenga kutoa ajira kwa wazawa. Ni gazeti la Uhuru hilo. Kombe la Mapinduzi Zanzibar ni Yanga au Mtibwa fainali. Pawasa Kaseja wa komana ukocha wa Tanzania watinga fainali tennis Afrika. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira, meya wa jiji Dar atinga mahakamani kujinusuru, ni kutokana na kile anachodai mpango wa kumng'oa madarakani. Aomba halmashauri ya jiji Makonda AG wadhibitiwe. Lakini waziri Mpango mguu sawa kufyeka vigogo. Mrema adai fidia ya bilioni 2 kesi zake awamu ya Mkapa. Irani yashambulia vituo vya Marekani kwa makombora. Ni gazeti la Majira. Katika upande wa habari za michezo, Mtibwa Yanga hapatoshi leo uwanja wa Amani. Kila timu yatamba kutinga fainali. Simba Azam za uindana kiaina Mapinduzi. Ni gazeti la Majira. Gazeti la Nipashe, vyeti vya kuzaliwa vya muibua waziri ni kuhusu kutumika kuandikisha watoto shule. Apiga stop walimu kuwadai wazazi. Vigogo taasisi 36 njia panda, lakini mbivu mbichi mmea da leo. Shahidi asimulia kotini alivyobakwa na mkimbizi. Ni gazeti la Nipashe. Simba Yanga zazifuata Azam FC na Mtibwa. Mashabiki waziombea zitinge fainali washuhudie dabi Boko na Banka watoa neno. Msuva afurahia ndoto zimetimia. Ni gazeti la Nipashe hili. Lakini Mane mwanasoka bora Afrika. Gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu natuambia giza latanda ugomvi wa Marekani na Irani. Irani yashambulia kambi za Marekani nchini Iraq, yadai kuwa wanajeshi wake atishia kupiga Dubai. Trump asema shambulio alikuwa na madhara, hadai hatokubali Irani kuwa na silaha za nyuklia. Lakini Mdee aanika mikakati mipya kuelekea uchaguzi mkuu. Meya Da akimbilia mahakamani kulinda nafasi yake. Ni gazeti la Mtanzania hili. Katika upande wa michezo, Yanga Mtibwa Sugar kusimamisha Unguja. Vigogo wa soka wapagawa na Diamond Platnumz. Boko Azam hawana pa kutokea. Gazeti la Mwananchi, wanafunzi wa kidato cha pili darasa la 4 njia panda, shule zafunguliwa, lakini wanafunzi hao wameshindwa kujua matokeo ya mtihani wa taifa walioyafanya mwishoni mwa mwaka jana. Umea wa Dar pasua kichwa, lakini nishani wenye sifa maalum. Rais wa Zanzibar akimtunuki nishani ya mapinduzi viongozi na wananchi wenye sifa maalum, hapa akiwa anamtunuku Salim Said Bakhresa. Trump kuiongezea vikwazo Iran, kambi za Marekani Iraq zikishambuliwa. Katika michezo, Yanga Simba zaingia vitani, Mtanzania aitolea macho dhahabu tennis. Ni gazeti la Mwananchi hili. Gazeti la Habari Leo, polisi nchi ipo salama. Vigogo wa taasisi 36 wapumulia mashine, ni ulipaji wa gawio serikalini. Lakini treni ya moshi yaingiza mamilioni siku 21. Upungufu wa damu Moi wachelewesha upasuaji. Yanga Mtibwa ni leo leo. Diamond wakuna Infantino na Mane. Dudubaya kuiburuza BASATA mahakamani. Gazeti la Mwanaspoti, 7 S7 Alianzisha kufumua usajili Simba Sports Club, ataka beki kama Sonso, Wawa na Nyoni wawekwa mtegoni. Hiyo Yanga ndani mtiti nje mtiti. Ninja ni kipanda daladala macho kodo, ni fainali ya kibabe huko tennis. Huko kwa Msuva mbona fresh, ni gazeti la Mwanaspoti. Sadio Mane baba lao. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma.